Poa, pengine ni matokeo Yanga kutokwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali au kupooza huku kumechagizwa na nini?
Kuna mambo mengi nafikiria, kwa sababu ilikuwa mpango mkakati tuende robo finali, lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu ya fitina za Waarabu. Waarabu wametufanyia fitina, Yanga tumeshindwa kuendelea na hatua ya robo finali. Tuna imani bado Yanga ni bora, imeonyesha uwezo mkubwa, ushindani ulioshiba, hadi wenyewe Waarabu wanaomba po, wanaamua kukaa kujadili, Yanga akienda robo finali atatusumbua mbeleni, bora tumalizane naye mapema. Ndio maana AS FAR Rabat na National Real wakaamua kukaa kikao cha siri kutuondoa sisi Yanga. Zile ni fitina za mpira. Kwa hiyo Waarabu siku zote ninachoweza kusema, natangaza rasmi, timu zote za Tanzania Waarabu tusiwe nao urafiki hata kidogo.
Pengine mmejifunza nini juu ya moment ambayo imewatokea mpaka dakika za mwisho unashinda goli 3 lakini unashikilizia mwenzio aweze kushinda ili wewe uweze kwenda, kwa sababu kuna msemo umeibuka hivi karibuni, ategemeaye cha nduguye hufa maskini. Labda mmejifunza nini sasa?
Tumejifunza kwamba Waarabu ni wanafiki, hasa National Real ni mnafiki, mnafiki, mnafiki mkubwa aliyepitiliza. Hawezi katuambia mimi na yeye tunataka tucheze finali, alafu game ya mwisho anashindwa kufanya maamuzi. Huu ni unafiki. So nachoweza kusema, tukipata nafasi msimu ujao, so tukipata nafasi tena, yani sisi tunaenda kushiriki tena msimu ujao, tunaenda kuleta ushindani bora na kuhakikishia msimu ujao Yanga inaenda kuwa bora mara 100. Tunaenda kukutana na timu, ikiwezekana tupangwe na kundi hili. Yaani nachoombea kundi hili tena msimu ujao tuwepo tena klabu bingwa tena, tupangwe vile vile, tuwaonyeshe ukubwa wetu.
Lakini wameibuka mashabiki wa Simba na wanachama mara baada ya kushindwa kwenu kufuzu, na wametoa kauli nyingi ikiwemo ya kwamba hakuna mashindano ya kafu, hakuna timu ambayo inaweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania isipokuwa Simba. Ikidrop Simba ni kama anguko la pale Kongo, TP Englebert Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi, jinsi ambavyo wamedondoka kwenye mashindano ya kafu, hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kupeperusha tena bendera ya kimataifa kwenye nchi hiyo ya Kongo. Lakini vile vile Enyimba ilivyodondoka katika nchi ya Algeria, vile vile ndivyo ambavyo wanasema ikitetereka Simba Sports Club Tanzania, kafu hakuna timu ambayo itawakilisha kutoka hapa nchini Tanzania. Pengine hili unalizungumziaje?
Inawezekana waliozungumza ni mashabiki wa Simba, sio?
Ndio maana yake.
Na ukweli na uhakika uko hivi. Ukisikiliza mashabiki wa Simba na ukaja ukasikiliza wamama wa Nyakyusa wanavyolia msibani, hakuna utofauti. Umenielewa? Huyu atazungumza huyu, huyu atazungumza hiki, huyu atazungumza hiki. Hata wamama wa Kinyakyusa wanavyolia msibani, umenielewa? Wanaimbaga kwa kupokezana na wanataja sifa za marehemu. Umenielewa? So mimi nachoweza kusema, ukisema Simba ndo role model wa mpira, yeye akipata anguko hakuna mwingine anaweza katetea. Finali ya kwanza ya shirikisho amecheza nani?
Young Africans.
Yeye wakati huo alikuwa wapi?
Lakini akaja kujibu
Ngoja, yeye wakati huo alikuwa wapi? Na kuuliza alikuwa wapi?
Alikuwepo.
Alifika finali?
Hakufika.
Sasa anavyosema yeye akifeli hakuna timu nyingine inaweza kufanya vizuri. Mimi nacheza finali, yeye alikuwa wapi? Ashike adabu yake, awe na akili. Tunamkomaza kwenye mpira. Sisi tunarudi. Tumetoka kucheza shirikisho finali. Tunatolewa kwa aggregate ya goli la nyumbani. Yaani kwa kanuni. Kwa kanuni ambazo hata Infantino rais wa FIFA alikataa hizi kanuni za kihuni, za kitapeli zinazoendelea kutumika Afrika. Wakati huo yuko wanapalilia viazi huko. Umeelewa? Tunarudi kutoka kule tunacheza robo finali ya klabu bingwa. Tunaenda kutolewa kwa figisu Mamelodi pale Sundown za South Africa. Yana iwaza hayo mapigo anaweza kajibu hayo. Yeye anatoka kucheza shirikisho finali, kichwa cha mwendawazimu kilichokosa maarifa hiki. Umenielewa? Unarudi kutafuta tena mafanikio kwenye lami, mkaa umechora sehemu gani? Ana akili sawa sawa huyu, hebu atulize. Atulize mshono kwanza tuacheze. Ngoja nikwambie, mimi leo Njiva nakupa ukweli hapa. Kama kuna mwendawazimu ambaye amesimama akaona naongea point Namwambia leo namjibu hapa. Umenielewa? Ametoka ni mtu kama kweli kufeli amefeli. Msimu jana katoka kucheza fainali ya shirikisho, uongo kweli?
Kweli.
Wote tuliona Mwamposa alivyojitoa. Akaacha kuhudumia kanisa lake, kaenda kuihudumia Simba. Anafika fainali, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Simba anashindwa kupeleka fungu la 10 kwa Mwamposa. Simba anarudi anaambiwa mtavuna mlicho Msimu huu ameishia wapi?
Mlichopanda. Makundi.
Mechi tatu goli ngapi? Na pointi ngapi?
Pointi 5.
Mechi tatu nizungumzie hapa. Timu gani Afrika hii au Tanzania hii iliyoicheza mechi tatu bila point zaidi ya Simba?
Lakini wote mmeshia hapo.
Acha mambo yako.
Lakini hamjasonga bwana.
Nisikilize jambo moja, ngoja. Kundi lilopangwa Yanga na kundi lilokuwa amepangwa Simba. Umeelewa? Yanga kama huko amevuna alama 8. Je, jiulize angekuwa kwenye kundi lilopangwa Simba, hesabu za kipao unazijua? Tungeenda kutafuta kipao au kitako kwenye kundi la Simba, sisi tungekuwa na alama ngapi? Tafuta hiyo.
Lakini Uchebe, mlipofikisha alama 4 mkarelax zaidi, mkasema kundi letu ni jepesi, tunasonga mbele. Mara baada ya mchaka mchaka mechi iliyotoka kuisha, tunaona oi hai mmeoi hamjaenda wote na Simba ni hali moja kwamba wote hamjasonga hatua.
Ukisema hali moja, mwandishi unakuwa unatukosea. Watu wa mpira wa Tanzania. Leo Yanga kwenye kundi amevuna alama ngapi?
Alama 8.
Simba amevuna alama ngapi?
5.
Yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake?
Nafasi ya mwisho.
Yanga yuko nafasi ya ngapi kwenye kundi lake? Kwa mujibu wa rangi za kafu au kwa utaratibu wa kafu, Yanga sasa amevuna alama ngapi msimu huu? Msimu huu. Ukiwa nafasi ya tatu umevuna alama ngapi? 2. 2 mara 5 ni ngapi kwa miaka 5? Umenielewa vizuri? Leo unanifananishaje na Simba? Simba ukiwa kwenye kundi klabu bingwa nafasi ya mwisho unavuna alama hii 1 mara 5 ni ngapi?
Lakini wanasema
tunafanana hapo. Niambie, tunafanana?
Uchebe, lakini wanasema robo wanaweza kuingia wenyewe tu. Hiyo robo mnaoita mwaka robo, ninyi hamwezi kuthubutu kuingiza mguu.
Yanga amecheza robo finali hajacheza?
Mara moja kwenye
Ngoja nakuuliza. Yanga amecheza hajacheza?
Kacheza.
Umenielewa?
Lakini wao ni zaidi.
Je, tunakuja kujiuliza swali la msingi. Simba kundi ambalo alikuwa amepangwa amevuna alama 5. Angepangwa kwenye kundi la Yanga angevuna alama ngapi?
Huenda angevuna zote.
Wewe vipi? Yaani nyama ya steak amewekewa pale. Steak mtupu ameshindwa kula. Steak tupu, naomba nielewe. Steak tupu ameshindwa. Angepewa nyama yenye mfupa.
Lakini Uchebe, tukubaliane na neno hili. Yanga ni uzembe wenu wenyewe kusonga hatua inayofuata.
Mpira umeamua.
Mpira?
Umeamua. Umeelewa? Lakini ndani yake kuna fitina za Waarabu.
Umeshasema mpira sio mipango.
umeamua, Mpira umeamua jambo la kwanza kwamba Yanga amevuna alama 8. Umeelewa? Lakini ndani yake kuna fitina.
Fitina zipi?
Za Waarabu.
Kama zipi? Wewe ulikuwa unacheza na nani?
Na JS Kabylie.
JS Kabylie ndio amekufanyia fitina.
Nikashinda.
Ndio amekufanyia
National Al Ahly ni mnafiki.
Unafiki wake upo wapi?
Ametunafikia Tanzania.
Kwa nini?
Kwamba tunaenda kucheza fainali na yeye. Wakati anaenda kumlegezea kamba Sifalabati. Ni unafiki.
Mambo alikuwa magumu, kila kipiga goma zinakula.
Wewe zile zilikuwa nyepesi kabisa.
Namna ngoma
Ngoja. National Al Ahly leo anaenda kucheza mpira wa Simba. Wa ovyo kila nyumbani.
National mwenyewe ni mbovu.
Ameonyesha udhaifu. Na ameogopa. Tulimwambia umetufunga makundi.
Lakini mtegemea cha nduguye ufa maskini.
Mimi sikutegemea yeye.
Kwa kupita mwenyewe si kwa mgongo wa National.
Mimi niseme hivi. Nimeyachukua madhaifu yote tuliyoyakuta. Hii imekuwa ni funzo kwetu. Tunaomba kundi hili lirudi tena msimu ujao.
Kundi hili
lirudi tena msimu ujao.
Unamtaka nani kwenye?
Nalitaka hili kundi tena.
Unamtamani National unamuweza?
Namtamani mpaka kesho. Mpaka kesho.
Unamtamani nani?
National Al Ahly mpaka kesho.
Lakini amekuja hapo umeshindwa kumfunga.
Nilimfunga goli. Yeye akaja akachomoa.
Kila mnapokutana Benjamin Mkapa ndio ushindi mmepata mara hii moja. Goli la Cannavaro kwa Benjamin Mkapa, bao la kichwa Cannavaro ndio lililowahakikishia Yanga Africans Africans hamjawahi kushinda Benjamin Mkapa tangu miaka hiyo. Na unasemaje, unaweza unamtamani tena Al Ahly wakati yeye ndo mbabe kwako?
Nimejipanga vizuri tena. Umenielewa? Namna ya kukabiliana na adui yako ni kumsoma mbinu za mpinzani wako. Mimi nimeshaona mpinzani wangu alikuwa amenizidi wapi. Nimefanyia marekebisho na niko tayari. Namtamani tena National Al Ahly.
Unamtamani
tena National Al Ahly.